Imekuwa ni kawaida sana kwa Harmonize kutoa ngoma zinazohusiana na DX, na sio mara moja ama sio mara mbili. Tumetazama baadhi ya ngoma zake kadhaa ambazo yeye ameziachia kwa mitandao ya kijamii ambazo zinaimba ma ex. Sasa raundi hii ameposti Insta story na ameandika kuhusu ex. Watu wengi wakawa wanamuuliza na kumjaji kwamba jamaa hawezi ku move on kwa sababu tunajua mara nyingi huwa anamzungumzia Kajala na nini, na kabla ya hii kutease nyuma kidogo, kulikuwa na Mwijaku na mwenzake Stan wakiwa wanaleta masihara kuhusu masuala ya wapenzi wake wa zamani Harmonize, ambaye namzungumzia hapa ni Kajala. Sasa Harmonize amepost Insta story kuelezea ni nini ambacho anakimaanisha. Anasema kaandika ex, alafu akasema haihusiani na ex wangu yoyote, nina heshima kubwa sana kwao wote. Kama nikimhitaji ex wangu yeyote haitokuwa kazi kubwa kama mnavyodhani, ila ndo siwezi, upendo wangu unapitiliza na kuwa kama kaka mkubwa kwenye familia. Hapa nazungumzia kwamba kama akimhitaji ex wake yoyote arudiane naye, basi hilo jambo haliwezi kuchukua nguvu kubwa sana kumpata. So hata ikitokea tumeshindwa, heshima na adabu yangu kwenye familia inabaki pale pale. So ex hata akininunia, tunakutana kwenye vikao vya familia. Hili goma ni kwa niaba ya ma-ex wetu wote duniani. Nisingependa kuona mnawataja wa kwangu tu kisa nimeimba mie. See you on Friday, kumekucha. So anamaanisha kwamba on Friday anaachia ngoma mpya ambayo inaenda kwa jina la X, na bado akaendelea kusema sina shida na Kajala wala sioni sababu ya kumwimbia. Kimsingi hajanikosea chochote, hamnaga hasira za kukaa miaka 3, utakuwa uchawi huo. Tulitupiana maneno kadhaa kama ilivyo kawaida yangu. Mimi nakuaga mtoto mkubwa kwenye familia, nilimfuata mama Kajala nikamwambia sorry kwa kilichotokea, akaniambia usijali mwanangu, na akanipikia ugali kimara, nikala nikalala na usingizi. Jioni tukapiga stori mbili tatu na mzee Masanja, so we good. Sitaki kuisikia hii mada tena kozi inanichosha kuelezea na kila kitu ninachoimba basi niwe namwimbia yeye, please. Sitaki kusikia, inanipunguzia ubunifu. Subirini Ijumaa. Jama, narudia ni kwa niaba ya ma ex wote. So anaelezea kwamba pia kipindi ambacho walikosana yeye na Kajala, alikwenda kwa nyumbani kwa kina Kajala, and then akakutana na mzee Kajala na Makajala, wakaongea wakazungumza vizuri, and then pia akapata chakula akalala, akaja kuinuka baadaye wakapiga some stories na nini na Kajala, and then akaondoka. So huwa anachoka kuelezea. Inakuwa kama mashabiki wanamnyima ubunifu Harmonize, kwa sababu anakuwa anahofia kwamba inawezekana ikawa na maana tata kwa mashabiki zake, kwamba watu wakawa na tafsiri tofauti. Lakini akasema there is no way I can be here to even think about it, kumwongelea mwanamke mwingine vibaya. Kwanza furaha hapendi na hana uswahili huo. Ex ni idea tu and it is super nice. Furaha anamzungumzia hapa Abby Chams. She like it, ataniambia mtaimba sana. Media msibadili mambo, acheni kukalili wadau, mimi sio yule tena, new Konde Boy. Kwa hiyo anamaanisha kwamba media huwa zinabadilisha story kuhusu ma ex. Yeye ametoa ngoma ya ex kama tu ni ngoma inayohusu ma ex wengine, sio kwamba itamwambia ex wake. So media tusipende kubadilisha story kwamba ameambiwa Kajala na nini, stuff like that. Hicho ndicho ambacho Harmonize amekisema.